Najua unatuangalia kupitia ST Bongo ukiwa na kisimbuzi chako cha StarTimes, unaweza ukatupata pale ukiwa na dish ni 401, lakini ukiwa na antena ni 161, bila kusahau wale watu wetu wa nguvu wanaotufuatilia kupitia application ya StarTimes On.
Antena 161. Naam.
Mmetisha kinoma.
Wanaopata picha ya huyu HD Ultra High definition.
UHD, yani unaambiwa unaangalia clear kabisa, yani bila chenga unatuangalia.
Naam.
Wabantu tumechill mpaka pale saa 12 za jioni.
12 za jioni.
Tunarudi na trending kitaa. Yani mambo ya throwback tu humu ndani leo. Tunakumbushana mbali kidogo kwa sababu Alhamisi
Na kwa hakika pia mimi
Hii ametuonjesha.
yeye ametuonyesha of course, atatupa burudani kamili.
Lakini kwenye kesho ndo atatupa kabisa.
Kwa hiyo
na hivi ndivyo sisi tunaendelea kusapoti muziki wa dansi. Wanasema oh, muziki haipigwi, lakini sisi leo The Bantu ni moja kati ya show namba 1 Tanzania Afrika Mashariki, tena show ya vijana, tunapiga msondo ngoma tunaweka.
tunapiga
Ah, kama kawaida.
Ndio tunaendelea, sisi vijana sisi tunaendelea.
Hatuendeleaga, hatujawahi kumaliza. Ni mwendelezo.
kabisa. Na kama kawaida sasa hivi ni muda wa trending kitaani. Hapa bana, mambo ni mengi sana yanayo trend huko mitaani kwetu kwa Wabantu, lakini pia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo sisi tunachagua zile story ambazo tunaona wewe unafaa kuzifahamu, tunakupa updates uli na wewe ujue ambacho kinaendelea sasa hivi duniani, kwa sababu mambo ni mengi eh?
Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi wengine, lakini pia hawana access ya mitandao.
Mambo ni mengi sana. Ndio.
Wanatuangalia sasa The Bantu sasa hivi, sio mbaya, tunawatupa tupa updates
Ili tuwape hizo taarifa ambazo zimewapita. Au walikuwa wanazifahamu lakini sio kwa undani. Ndio shughuli yetu hapa.
kabisa. Haya, tukianza na habari ya kwanza bana, siku ya leo, juzi tulitangaza kwamba Wizara ya Afya Uganda imetangaza kifo cha mwanaume mmoja ambaye amefariki kutokana na ugonjwa wa Ebola.
Kwa ugonjwa wa Ebola eh?
Sasa leo unaambiwa Wizara ya Afya nchini Uganda imethibitisha visa ama maambukizi mapya 6 ya ugonjwa huo wa virusi vya Ebola.
Halo we.
Hatari kweli kweli.
Sasa mchezo.
Kwa sababu kilikuwa ni kisa kimoja yule aliofariki, sasa hivi tuna visa ukijumlisha na yule alifariki vinakuwa visa 7.
Mchezo. Leo hivi tuna visa 7 sasa. Na yule ambaye alifariki visa 7 tayari. Lakini kifo kimoja, maambukizi 6. I say.
Haya, unaambiwa visa hivyo vipya vya maambukizi vimeripotiwa katika wilaya ya kati ya Mubende ambapo mwanaume mwenye umri wa miaka 24 alithibitishwa kufariki Jumanne baada ya kuonyesha dalili za ugonjwa huo. Yeye ndio ambaye tulimripoti, alikuwa ni kijana wa miaka 24. Na msichana wa mwaka mmoja pia anashukiwa kufariki kutokana na ugonjwa huo siku ya Jumanne.
Jana mdogo kabisa.
Kwa hiyo vifo hapa ni viwili.
Viwili. Kwa hiyo hivyo visa 8 sasa.
Visa 8 ukijumlisha vyote.
Kama kwa mujibu wa takwimu ulizotupa kwamba waliofariki wawili lakini waliogundulika wana ugonjwa 6. Kwa visa 8.
Kabisa.
Okay.
Kwa hiyo, lakini pia nimeona sisi tumeanza kuchukua tahadhari, wizara yetu ya afya pia na yenyewe imeanza kuchukua tahadhari baada ya kuona ambayo yanaendelea huko nchini Uganda.
Kuona hayo yanayoendelea bwana jamani. Taratibu bwana, tukae vizuri.
Na tahadhari hii ni nzuri kwa sababu ukiangalia sisi tumepakana na hii nchi ya Uganda, lakini pia sisi tuna uingiliano mzuri, yani uingiliano wa kiwatu, watoto wanakwenda Uganda, Waganda wanakuja hapa Tanzania. Kwa hiyo tumekuwa tuna ile tunasema mwingiliano wa mara kwa mara. Kwa hiyo nafahamu kwamba labda ikiwa Mtanzania mmoja yuko kule amepata hicho kitu, inaweza kuwa ni sana kuja yale maradhi kuja ku spread katika nchi yetu. Kwa hiyo nahisi pia ni jambo zuri, lakini pia Watanzania tuendelee kuwa waangalifu zaidi. Unajua kile kipindi cha corona wakati COVID imeshamiri, ule utaratibu wa kuendelea kujifukiza, kunawa mikono kwa maji tiririka, sanitize ulikuwa ni utaratibu mzuri sana.
Nzuri sana.
Na ni utaratibu ambao hadi leo kuna baadhi ya watu imekuwa ni kama mila na desturi yao sasa hivi wamekuwa wakiendelea kuutumia.
Kama mimi.
Kuna mwanasayansi mmoja, sikumbuki ilikuwa mwaka gani, lakini yeye ndo kwa mara ya kwanza aliwahi kuambia, miaka mingi sana imepita, miaka mamia ya miaka, aliwahi kuambia kwamba tunaweza kuzuia magonjwa mengi sana ya tumbo na kuhara kwa kunawa mikono. Wenzake wote wakamuona kama kichaa vile. Lakini leo hii tumeona kwamba jinsi gani kunawa mikono kwa maji tiririka kunaweza kuzuia magonjwa mengi. Hii picha inaonyesha kule ni nchini wapi hapa?
Uganda.
Ni Uganda, wanafanya testing ya huo ugonjwa, si ndio?
Wa Ebola.
Lakini unaona kuona kama ni kama visandarusi vinafungashwa pale, wale ni watu wale. Tayari wameshafariki kwa ugonjwa huo na inabidi anapofungashwa wale wanatakiwa wawe na PPT, si ndio? Vifaa ambavyo wanatumia kuvaa ili yale maambukizo yasiweze.
Ili maambukizi yasiweze ku
Na Ebola pia umekuwa ni moja kati ya ugonjwa hatari sana umekuwa Ukisumbua miaka mingi sana nchi za Afrika, hususan kule Kongo tuliona, Liberia walikuwa ni nchi ambazo zilipata yani ziliathirika kwa namna moja ama nyingine kwa kiasi kubwa sana ugonjwa huu, na pia ni ugonjwa hatari sana, maanake nasikia kasi yake
Sawa. Yes.
Huo sio mchezo.
ukikupata huu ndo mjomba mtolei.
Yaani huo ukishaupata kunusurika ngumu sana.
Yeah.
Sawa, lakini pia kuna taarifa muhimu Wabantu. Hii ni muhimu kuwaambia Wabantu ambao wanatuangalia sasa hivi, lakini pia sisi hapa tumeambiwa tuhifadhi maji. Mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Dar es Salaam DAWASA inawakumbusha wateja wake na wananchi wanaohudumiwa na mtambo wa Ruvu kuhifadhi maji ya kutosha kwa sababu kutakuwa na matengenezo ya bomba kubwa la eneo la Mlalakuwa Mwenge yatakayofanyika kesho Ijumaa Septemba 23 mwaka huu 2022.
DAWASA.
Kwa hiyo mnahusiwa kwa sababu maji yatakatika
Kwa muda gani sasa?
kwa siku hiyo ya kesho.
Okay.
Wamesema maeneo yatakayokosa huduma ya maji kwa saa 12, yani kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 2 usiku.
Mpaka 12 jioni. Hadi saa 2 usiku, okay.
Kwa hiyo mnatakiwa muhifadhi maji ya kutosha. Wewe ambaye unatuangalia sasa hivi, kama una vidumu, kama una majaba, kama unafua fua kabisa.
Bwana. Kinga kabisa, kama jaba jaza, kama pipa weka, kama simtanki pandisha kabisa. Jaza tu, hata kama kwenye vijiko anakaa weka. Masaa 12 sio mchezo.
Na mimi naendelea kufurahi kuona mashirika kama haya ya maji pamoja na umeme yameandaa utaratibu mzuri sasa hivi ya kuweza ku-update wananchi wao mapema kabla, maana miaka mingi
Toa taarifa yani.
Kabla ya yes.
utasikia tu nini pu umekata nini umeme mjao nini pu maji yamekatika, lakini sasa hivi pu maji yakua jamani vipi?
Pu?
Ile pia kwanza ndio nzuri.
Nini? Hamna maji.
Umeme.
Hamna. Nzuri kabisa, information inakwenda kabisa, yani kwa sababu dunia ndio inasema jana, dunia sasa hivi 100 kiganjani.
Kabisa.
Kiganjani.
Tunafahamu inawezekana wazazi wetu labda hawana hizo smartphone, lakini sisi vijana tunaambia bwana mama, nimesikia kesho maji
Kiganjani. Umesikia maji kesho yanakatika?
Mtunzeni maji.
yanakatika, lakini sio ile pu nini tena maji yanakatika.
Umeona sasa? Sasa na yeye asipokaa vizuri sasa.
Hana maji.
Sawa, maeneo yatakayokosa huduma ya maji kwa haraka haraka ni kusomee Mbantu ni Bagamoyo, Zinga, Kerege, Mapinga, Mabwepande, Bunju, Mbezi Beach, Kunduchi, Tegeta, Mbweni, Boko, Salasala, Goba, Mivumoni, Kawe, Lugalo, Makongo, Chuo Kikuu, Mwenge, Kijitonyama, Mikocheni, Msasani, Oysterbay, Masaki, Mwananyamala, Kinondoni, Hospitali ya Taifa Muhimbili, Magomeni, Kigogo, Chang'ombe, Keko, Kurasini, Kigamboni, Airport, Kiwalani, Buguruni, Kigamboni, Vingunguti, Ilala na katikati ya mji.
Tabata haipo hapo.
Tabata sijaitaja eh?
Sisi tumenusurika bwana.
Tabata hamna.
Kwa hiyo
Kinondoni ipo lakini Salasala ipo, Magomeni ipo,
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
inawezekana kwa hiyo hii
Alhamdulillah.
Goba.
takwimu hiyo imani kwa sababu takwimu si maana yake maeneo yote, maana yake takwimu si mjumuisho wa sehemu.
Sio takwimu.
Ya takwimu si na mimi kwa mimi takwimu sababu mjumuisho wa mjumuisho ni hayo maeneo yote.
Kwa haya maneno nilitaja ni takwimu.
Maana kwa hiyo ni nusu ya Dar es Salaam. Maana utakuta ni maeneo machache tu.
Maeneo mengi ya Dar es Salaam.
Kariakoo sisikia hapo.
Hii ni orodha ya maeneo,
Ya maeneo
Ni orodha maeneo.
sio takwimu.
sio takwimu.
Sawa, haya. Kariakoo sijasikia hapo, Tabata kwa maana hiyo ni nusu ya Dar es Salaam.
Lakini wamesema Ilala na katikati ya mji.
Imesema katikati ya mji, ina maana Kariakoo iko katikati ya mji.
Iko katikati pale.
Posta hapo hapo.
Ina maana ndo Posta, Kariakoo, Upanga, hiyo yote iko humo.
Na mpaka hospitali ya taifa ya Muhimbili.
Sasa
Hatari, moto utawaka.
Okay, kwa hiyo Wabantu jamani, tuhifadhi maji. Kesho kutakuwa na hiyo saa 12 kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 2 usiku.
hayatatiririka.
Kwa hiyo hifadhi maji yako. Kama una shughuli zako ambazo unatumia sana maji unaweza ukazifanya leo, alafu mengine ukayahifadhi, au sio? Lakini director amesema anatuwekea video ambayo inatuonyesha ni jinsi gani ya ugonjwa wa Ebola ama virusi vya Ebola una
Asubuhi siku nyingine watu wakawa wamepata elimu.
Haya, kwa hiyo sisi tuendelee kuchukua tahadhari. Lakini unajua kile kinachoendelea nchini huko unasema?
Na hiyo kusema na hiyo ndo tupata ule msemo watu hujifunza kutokana na makosa. Kosa lilifanyika lakini watu wakajifunza kupitia lile kosa. Kwa hiyo hapo tena inakuwa tayari watu wameondoa vile ambavyo vinavyoita watu wameondoa ujinga, watu wameondoa kile ambacho walichokuwa hawakifahamu wala hakielewi kupitia hili jambo. Na nahisi hii video mimi nahisi pia serikali wangekuwa pia wanaitumia labda hata mashuleni au kama sisi vyombo vya habari pia tungekuwa tunatumia mara kwa mara kwa kipindi kama hichi kwa ajili ya
Tukiendelea mbele, Kuna wale Wabantu ambao pengine walikuwa hawafahamu kinachoendelea sasa hivi nchini Iran, eh? Nchini Iran bana, sasa hivi wako kwenye maandamano tangu Ijumaa ya wiki iliyopita, na hii inatokana na baada ya msichana mmoja kufa mikononi ama kufia mikononi mwa polisi.
Mm. Mm. Mm.
Tunajua kwamba Iran ni moja kati ya nchi ambazo zinasimamia misingi ya dini ya Kiislamu na wanawake wanatakiwa wawe wanajihifadhi ama wanajistiri.
Mm.
Sasa inasemekana binti huyo alikuwa amevaa hijabu lakini sio namna inavyostahili.
Mm. Mm.
Wenyewe wanasema sio namna inavyostahili kwa sababu kuna namna ya kuvaa hijabu yani proper.
Ya, hiyo hapo.
Mm.
Labda hutakiwi kuonyesha nywele hata kidogo, yani ujistiri, ujistiri kweli.
Mm.
Sasa huyu msichana inaelekea yeye ilikuwa amevaa hijabu namna ambayo haikuwa yenyewe. Kwa hiyo mapolisi wakawa wamemkamata na kuanza kumfanyia mahojiano, lakini kilichotokea ni kwamba katika purukushani za hapa na pale yule binti akafariki. Sasa watu wengi wamekuwa wakikosoa serikali kwa jinsi namna ambavyo wameweza kuitupia jicho hilo swala.
Mm.
Kwanza ni yule msichana kufia mikononi mwa polisi.
Mm.
Binti Hanan Muhammad.
Ehe, la pili ni kwamba serikali inaonekana kama imesupport kile kitendo cha polisi.
Mm.
Kwa sababu serikali na yenyewe inasimamia misingi ya Kiislamu.
Mm.
Mashirika mbalimbali ya haki za binadamu tayari wameshakemea kwamba ni kitendo ambacho hakikuwa sawa. Sasa unaambiwa wanawake ndio waongozaji wakubwa kabisa wa maandamano hayo huko nchini Iran, lakini pia mpaka sasa hivi idadi ya waliokufa ama waliofariki katika maandamano hayo yanayoendelea imeongezeka na kufikia watu 6.
Mm.
Lakini pia maandamano yako katika miji 15 huko nchini Iran.
Mm.
Binti huyo alikuwa anaitwa Mahsa Amin, ana umri wa miaka 22.
Mdogo tu.
Binti mdogo kabisa.
Kabisa kabisa. Kwa hiyo unaambiwa sasa baadhi ya wanawake wamekuwa wakitoa hijabu zao na kuzichoma, wengine wakizirusha, yani kama kuonyesha
Mm.
Tumeona mwingine
kwamba
Naona paka nywele
pale amekata mpaka nywele.
mwingine kakata nywele, yani kila mtu anafanya njia ya kuonyesha kwamba hiki kitendo yani sasa mpaka mtu amefariki, labda kulikuwa kuna njia sahihi za kuweza kumuelimisha kuweza kuvaa hijabu yake vizuri, lakini sio kumfanyia vitendo hivyo vya kusababisha kifo chake.
zake. Mm. Taflan. Kwamba amekerekwa kiasi gani. Mm. Mm. Ni dhahiri shahiri kabisa wanawake wa Iran hawapendi kuvaa hijabu. Ni utaratibu.
No, hatuwezi kusema
Ngoja nikwambie kitu.
hivyo. Hauwezi ukasema hawapendi kuvaa hijabu kwa sababu
Ngoja nikwambie, hawapendi kuvaa hijabu kwa sababu wanahisi ni sheria moja ambayo inawakandamiza.
no maandamano.
Nitakwambia kitu.
Ibrahim, nitakukatalia.
Nitakwambia kitu. Kila mtu ana mawazo yake.
Okay, tukusikie.
Wewe ya kwako, amini unachoamini, mimi naongea kwa maoni yangu. Kabla ya tukio kama hili kumekuwa na visa vingi sana na wanaharakati wengi sana ambao walikuwa wanapinga hilo swala la kuwa na askari wa maadili ambao walikuwa kazi yao ni kusimamia wasichana kuwa katika muonekano wa stara kama dini ya Kiislamu inavyofanya nini, inavyotaka.
Inavyotaka, yes.
Na wengi baadhi yao walikuwa wanaonekana kuwa wakaidi katika kuvaa hizo hijabu, na kumekuwa na purukushani nyingi sana kabla ya kifo cha Mahsa. Sawa? Wengi kinachoonekana ni kwamba walichoshwa na lile swala la kuwa wanavaa hijabu zile.
Onyesho.
Umeshaona? Kwa hiyo sasa walikuwa wanatafuta pakutokea wafanyeje, lakini sheria imeonekana kuwa kandamizi sana. Walichokuwa wanatamani ni kwamba kuwepo tu na utaratibu ambao si wa lazima, kwamba mimi si mwanamke, sinatakiwa niwe katika stara, niwe naamua mwenyewe kama naweza vaa hijabu ama siwezi kuvaa hijabu, lakini sio ni sheria ambayo inanikandamiza. Kwa hiyo ndio maana unaona hata huyu Mahsa kilichokuja kumkuta, hata ile hijabu alikuwa hajaivaa katika utaratibu wenyewe, kwa sababu kama kweli ulingekuwa ni utaratibu ambao unakubalika kwa wote, jambo kama hilo usingeweza kuliona.
Huyo samani Ibra, umeona huyo aliozungushiwa dots nyekundu huyo? Huyo ndo huyo binti mwenye miaka 22 aliyofariki.
Ndo Mahsa mwenyewe huyo. Na hapo ina maana ilishatoka kwenye mikono ya polisi baada ya muda mfupi tu ndio akakutwa na madhila hayo aliyomkuta ambayo kilipelekea kifo chake.
Kifo chake.
Umeshaona? Kwa kilichokuwa kinatokea ni kwamba kama ungekuwa ni utaratibu ambao unakubalika kwa wote, usingewahi kuona hicho kitu cha namna hiyo. Ni sawa na Tanzania leo.
Sasa Ibra, mimi kauli yako ile nimekuelewa, lakini sio wote, ni baadhi.
Ngoja kwanza nikwambie kitu, bado wewe hujanielewa.
Sema baadhi ya wanawake.
Hujanielewa. Ni sawa leo Tanzania tuintroduce utaratibu wa wanawake wasivae suruali.
Ndio.
Unaelewa?
Of course kuna baadhi watakubali, wengine hawatakubali.
Mtiti, yes, mtiti utakuwa mkubwa mpaka tutakuwa na askari ambao wakusimamia hayo maadili.
Ibra, mimi napinga kauli yako ya kusema kwamba wanawake wengi wa Irani hawapendi kuvaa hijabu.
Sijui umeelewa?
Sema baadhi ya wanawake wa Irani hawapendi Yes.
Sawa, nimekubali baadhi ya wanawake wa Irani hawapendi kuvaa hijabu.
Yes.
Na ndio maana hata unavyoona wale ambao wanaandamana wengi wanazichukua na kuzichoma moto, kwa sababu kilichotokea na kuzichoma moto kuna mahusiano gani?
Wanatoa hijabu na kuzitoa.
Kama ilikuwa ni jambo ambalo linakubalika na wengi, lakini wanaona kwamba tutakandamizwa hivi mpaka lini?
Haya.
Hiki ni sawa na kile ambacho kinatokea Afghanistan sasa hivi baada ya Taliban kuchukua nchi.
Mi naomba niongee sasa kidogo hapo.
Tumekiona, lakini kinachoendelea sasa hizi wanawake wengi kule hawana furaha kwa sababu wanatakiwa kuvaa miili yao ifunikwe yote mpaka mwisho
Lakini hawa wanawake ambao pengine
Mimi naomba niweke sababu kidogo. Iran ni moja kati ya nchi ambayo yenye mifumo
ya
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 Kiislamu.
Kiislamu
Kiislamu. Lakini ukiangalia huyu Mahsa ni binti ambaye ana miaka
22.
22.
22. Kwa unasema huyu ni moja kati ya kizazi ambacho ni new generation, si ndio? Lakini inawezekana tangu asli na asli wazazi, mabibi na mababu wamekuwa wakiendeleza zile mila na desturi ambazo nchi yao ya Iran imekuwa
Yes, wanavaa.
Ilikuwa ikizisimamia.
ikitaka. Lakini wamekuja vijana wana bado kama ni uzamani, wana hapana.
Kizazi hiki.
Sasa hivi dunia sasa imeshapanuka. Kila kitu sasa yani kupanuka kwamba dunia sasa hivi tayari imeshakuwa imekuwa kama showbiz, ndio vinafanyika ndani yake. Sasa wao wapo katika kuendelea kutetea yale maslahi ambayo na kwa wao ni sawa, lakini wanasahau kwamba mfumo wa nchi yao wa Iran ni ya dini ya Kiislamu.
Ni wa dini ya Kiislamu. Lakini hapo hapo Anania, kuna tunajua kabisa katika nchi sasa hivi kuna watu mbalimbali.
Sasa okay, yeah.
Kuna wanaoingia katika nchi pengine wanatokea nchi fulani, aidha labda kwa kufanya kazi, kwa kufanya biashara. Kwa hiyo hatuwezi tuka generalize kwamba wanawake wote wa Iran hawapendi kuvaa hijabu.
Na mimi sijasema wote.
Kuna wale wengine, ndio na mimi nazidi kuelezea kwamba kuna wengine ambao wanahamia labda katika ile nchi wamekuta huo mfumo tayari upo, ama kuna wakimbizi, ama kuna mtu kaolewa tu kafika Iran kahamia kwa ajili ya ndoa na vitu vingine kama hivyo, kakuta ule mfumo ambao kwao pengine ulikuwa haupo, hajazoea. Kwa hiyo anaona pia yani inamsumbua yeye. Kwa hiyo hapa tunaweza tukaangalia katika engo tofauti tofauti. Kuna wale kweli ambao labda wamechoshwa na hiyo tradition ya kuvaa hijabu.
Ya kuvaa hijabu.
Kuna wale wengine wanaosema Anania, labda new generation sasa hivi mambo yameendelea, mtu anaona mimi sitaki kuvaa.
Ndio hao wanaokata nywele pale tunawaona wale.
Ndio.
Lakini pia tusisahau sasa hivi hao wengine ambao sio wakazi wa ile nchi, yani sio wazawa wa Iran, ambao wanatokea sehemu tofauti tofauti wakaja pale.
Wanaochoma hijabu wale.
Kwa hiyo mambo ni mengi na
Lakini hawa ambao sio nchi ile, wao kwa kitu yani kwa kitu leo yani wao kuwa foreigner peke yao tu inawalinda wao. Kwa sababu inaonekana huyu sio raia wa nchi, lakini pia japokuwa sio raia wa nchi ile, lakini anatakiwa aendelee kufuata misingi ya ile nchi. Kwa mfano mimi nitakupa mifano miwili. Zanzibar kipindi cha Ramadhani, baa hazifunguliwi mpaka Ramadhani iishe. Sehemu za kuuza vyakula mchana hazipo wazi, na ukikuta unakula mchana sheria itakuhukumu wewe.
Hazifunguliwi.
Kwa mfano nchi kama Qatar, Dubai ni nchi ambazo vileo vinauzwa kwa leseni maalum. Kwa klabu watu wanaingia sio wamevaa kanzu nini, lakini tumeona hata juzi wametoa Qatar, serikali ya Qatar imetoa kwa sababu na kombe la dunia inaenda kufanyika pale, wamesema kwamba watauza pombe kwa siku maalum,
Kwa masaa karibia mwisho wa mechi.
lakini pia hawataruhusu pombe watu waingie nazo uwanjani, kwa sababu wameona kwamba wakiendelea kubana hiyo mifumo inawezekana pia wakaweza kukosa wale fans wa mpira kuja kuangalia World Cup sehemu kama zile pale.
Uwanjani.
Kwa hiyo sio mbaya, dunia sasa hivi watu wamekuwa na uhuru wao, lakini pia taratibu za dini na sheria za kidini hazitakiwi kuingiliwa. Kwa hiyo yani hapo kuna elimu ndogo tu inakosekana kwa hivi vizazi vya new generation ambao wanashindwa kuelewa.
Kuna vitu viwili, kuna mstari
Ni hivyo.
sawa. Haya. Kwa hiyo hali ndio iko, tuwaombee wenzetu wa Iran kwa sababu maandamano yanavyoendelea ndo watu wanazidi kufariki, kwa sababu unajua kunakuwa kuna mshikamano kati ya raia pamoja na mapolisi. Mapolisi wanarusha mabomu ya machozi, lakini watu wanasambaratika, wengine wanakanyagana. Kwa hiyo ni mambo ambayo yani sio mazuri kwa kweli na hatuyaombei kwa nchi yoyote.
Wewe hijabu yako iko wapi?
Tuishie hapo.
Huyu bado ukimpeleka Irani huyu wanakamata wanapiga.
Hijabu iko wapi?
Wanapiga we mpaka unakufa hapo hapo.
Njoo Ibra nikwambie.
Yaani unasikia tukimwacha tumale.
Hata kutoa maelezo, hata kutoa maelezo ya kificho.
Mimi na explanation.
Explanation Explanation.
Kwani hapa mmeona nywele zangu?
Basi wanacheza.
Mmeona nywele zangu?
Ah, sawa, ndio kile ambacho Irani wao wanakipambania.
Kwani
Nani? Anani ananielewa?
Ala kuelewa.
Nani anaelewa? Anani umeelewa?
Sasa nani anaelewa? Na ndio kile ambacho Irani wanataka watu waelewe.
Sawa.
Hijabu zimewachosha.
basi wanazache.
Sawa.
Wanazache.
Haya, lakini pia unaambiwa kuna utafiti mpya unaonyesha kwamba pombe hizi, pombe ambazo watu wanazipenda, yani alcohol, inaweza ikasababisha saratani.
Eti kisa pombe mama, mama, mama,
Ai.
Changanya.
mama, hatari.
Piga mitungi mama.
Sasa unaambiwa huo utafiti umefanyika na Scottish Health Action on Alcohol Programs, on Alcohol Problems.
Problems.
Yes, unabainisha kuwa unywaji wa pombe ni sababu ya hatari kwa saratani kadhaa kwa mwili wa binadamu.
Nilikuwa tu sijaiangalia ile research vizuri, lakini nadhani wakati ule wa corona nilitoka nayo wakati fulani. Kati ya watu ambao wanafariki kila siku, moja kati ya sababu kubwa zinazoua watu kote duniani ni pamoja na unywaji wa pombe kupindukia. Yaani leo ukija kuangalia labda maambukizi ya ukimwi, wakati ule ajali za barabarani, vita, corona, utakuta alcohol ilikuwa ina numbers kubwa kuliko watu. Si corona imeua watu milioni 6 kwa kipindi kifupi sana, lakini bado haijawahi kuhit namba ya pombe inaua watu kwa siku duniani kote.
Okay.
Kwa hiyo mbali tu na kusababisha saratani nyingi, lakini pia ndiyo moja ya chanzo kikubwa kinachoua watu sehemu nyingi duniani kote, unywaji wa pombe wa kupindukia.
Kwa hiyo tuwe makini jamani, eh? Watu wanapenda sana mma, wanapenda sana mma, lakini tuangalie na madhara yake
Mitulinga. Kina Hamada hao. Kwa hiyo kidogo.
Amada Amada umelewa, Amada umelewa, hata kama nimelewa kwa pesa zangu mwenyewe. Hatari hiyo. Unajua bwana, mimi nikupeni story moja bwana.
ya pombe au?
Mi situmii kabisa kilevi chochote.
Anapenda kusema kila
Usiseme kilevi chochote.
Yaani kilevi.
siku eh?
Wewe na kilevi chako bwana, sisi tunakijua hapa, tusije tukakitaja bure hapa ikawa
Usiseme kile vichochote, tunakijua sisi.
Ni kula ndo kilevi changu kikubwa.
taflani. We. Sasa utuache sisi tuseme?
Sasa zamani
Au tuseme Ibra.
Au tuseme?
hiyo, mimi story kwanza, basi hadi ni story.
Basi sema bwana story bwana, sema story
Hadithia basi.
Sasa bwana, siku moja nikapelekwa sehemu moja pale Zanzibar Gymkhana na washikaji zangu.
bwana.
Piga piga nikapiga nikapiga, na ndo mara yangu ya kwanza najaribu hiyo mkubwa hiyo. Piga nikapiga nikapiga nikapiga.
Anania samani.
Hii story mbona kama shatupa hiyo?
Historia
Hiyo
Sasa kwa hadi sasa
shatuhadithia mbona?
mpaka ukadeki hiyo kwenye taxi.
story Nikabeki mwanangu mkubwa hiyo.
Hiyo sasa. Angalia bwana tu
Anania bana,
Sasa nyingine
acha.
unatuhadithia mara ya pili.
nakupeni nyingine hiyo. Hiyo nyingine bwana hiyo, nikaenda klabu bwana. Kaenda klabu bwana, bouncer akaja akanikanyaga. Bado samahani.
Hiyo pia tayari.
Nikamwangalia.
Hiyo nayo ushatupa hiyo.
Hivyo wenyewe mnajua hii.
Hiyo si ujifanye kidali ukatolewa nje.
Hiyo pia tayari.
Sasa nakwambia sikia sasa.
Ukavimba kabisa akakufuata mpaka kwenye gari.
Kwenye gari
Tunajua hiyo sema.
Anania tunajua hiyo.
sasa nyingine nakupeni nyingine sasa hiyo.
Tunajua.
Hii hamwijui.
Tunajua bwana.
Haya, tupe hiyo basi.
Hii sasa anatunga hiyo.
Yeye tu.
Nimepiga piga piga mzigo piga mzigo piga mzigo piga mzigo.
Anatunga hiyo. Anatunga hii bwana bwana.
Piga mzigo piga mzigo piga mzigo.
Bwana anatunga huyo bwana.
Sikiza tungi hiyo.
Sikilize, sikilize, tusikilize.
Mimi nasikiliza kwa mbali. Kwa mbali.
Piga mzigo piga mzigo. Niko labda ushakwenda saa 9 sasa hivi. Nilikuwa naingia zangu Kinondoni, nikajikuta nafika mpaka Magomeni. Sasa Magomeni pale nikaona kama kuna kama kituta. Kwa hiyo nikaruka kumbe kituta bwana, kumbe nimebaba pale kapiga mama yangu, gari yangu imepinduka. Kutoka nje hivi mwanangu, piga simu sana kwa tu upotaje upotaje upotaje. Akaja kala Junior nani kibao. Kuja pale bwana, kumbe rejeta imepasuka bwana, pombe hizi bwana.
Anania.
Alhamdulillah.
Basi tangu siku hiyo nikasema bwana, kwanza leo sigusi tena. Mimi mpaka leo waka. Kwa mtu mtifu. Nipeleke sehemu yote. Maji soda. Maji soda juisi nimemaliza.
Ukiingia tu ile miziki.
Naongeza nzi kwenye meza. Maji soda.
Haya, huyo ni Anania na stori zake. Lakini tulikuwa tunaongelea habari ya kuhusu utafiti mpya uliofanyika huko Scotland ambao unaonyesha kwamba unywaji wa pombe unaweza pia ukasababisha saratani kadhaa katika mwili wa binadamu. Lakini kwa kuwa leo ni Alhamisi bana, na kawaida yetu siku hizi imekuwa kila inapofika siku kama ya leo huwa tunakuja na throwback stories. Kila mtu anakuwa na story yake ambayo pengine ilitokea miaka ya nyuma, wewe Mbantu hauifahamu. Na inabidi na wewe tukujuze Mbantu, au sio? Mko sawa?
Na tuko sawa.
Tuko sawa.
Anania, usitupe stori zako za kurudia rudia.
Ah, mimi na stori nyingi.
Haya, tupe leo throwback Thursday story.
Anzeni nyinyi, mimi nitamaliza leo.
Utamaliza eh? Ibra?
Anza kimya leo.
Ladies first leo eh.
Ladies first.
Ladies first, yeah.
Okay, so mimi ya kwangu sio ndefu sana.
Sawa.
Nawarudisha nyuma miaka ya 1895, 1895, katika mji wa Ohio huko nchini Marekani. Unaambiwa wakati huo mji huo ulikuwa una magari mawili tu. Yaani mji mzima tuseme Ohio, eh?
Ohio huko. Kwa Kiswahili cha Ohio.
Ohio ni Ohio.
Ohio.
Mfano yani hapa tuchukulie ni Dar es Salaam, eh? Dar es Salaam enzi hizo iwe na magari haya mawili tu.
Mawili tu.
Ndio jinsi ilivyokuwa huko Ohio mwaka 1895. Sasa cha kusikitisha ni kwamba hayo magari mawili yakapata ajali yote siku moja baada ya kugongana.
Do.
Yaani dereva wa gari hili na dereva wa gari nyingine yakagonga, magari mawili tu.
Magari mawili tu na yakagongana.
Yaani barabara nzima kuna magari haya lakini yakagongana.
Mawili.
Madereva kukimbia lakini kama Nigeria.
Madereva hawakukimbia, wakagongana, wakapata ajali. Kwa hiyo Ohio ikabaki haina gari hata moja.
Do.
Hiyo ni mwaka 1895. Tunaweza kuona jinsi gani zamani vyombo vya usafiri vilikuwa vichache.
Vilikuwa vichache.
Sasa hivi ukiongelea
Sasa na magari yalikuwa dadao, yalikuwa ni private car.
ilikuwa private cars.
Kipindi hicho alikuwa madogo madogo, alikuwa sio kwa
Private car.
Ilikuwa private cars huko Ohio, magari fulani yale ya kizamani yale
ajili ya abiria. Gari zilikuwa chache chache sana.
Inawezekana basi hao itakuwa ndo matajiri wa Ohio.
Ohio.
obviously.
Kwa matajiri wakafilisika.
Awe.
Sasa mimi kinachonishangaza sasa sijui waligongana vipi, yani kwamba barabara zilikuwa hazitoshi au walikuwa wanaoneana wivu
Au ilikuwaje yani?
Ah, itakuwa
Au
ama
huyu ngoja huyu.
ilikuwaje?
ilikuwa vipi yani?
Usema ngoja ni mkomoe leo ni mgonge huyu.
Nibaki peke yangu. Usikute labda mtu alitaka abaki peke yake, yani ajulikane yeye ndo
Kwa hiyo wakakosa wote.
Na ndo akakosa wote sasa.
mwenye gari, wakakosa wote. Kwa hiyo hiyo ni story ambayo imetokea mwaka 1895 huko nchini Marekani katika jiji la Ohio.
Bwana mimi nawapeleka pale London, Uingereza. Sina kumbukumbu nzuri, nadhani kwenye miaka 1900 nikikumbuka vizuri watanikosoa Wabantu. Tunalifahamu shirika linaloongoza kwa kutangaza habari, British Broadcasting Corporation, BBC bwana,
Mhm. Broadcasting Corporation.
BBC.
ndio ilikuwa inasifika sana kwa kipindi hicho. Nadhani ndio shirika kongwe la habari duniani kote na ni moja kati ya mashirika makubwa sana yanayoaminika kwa habari zake.
Mhm. Yes.
Bwana, ishaigi kutokea ukakosa habari siku moja.
Eh?
Hey.
Yaani hakuna habari.
Siku nzima yani hawana habari.
Yaani angalia angalia hakuna kitu.
Yaani tafuta chote, weka zile 5W plus H sijui nini hazibalance.
Plus H
Kila ukifanya hiki, mwisho wa siku ilipofika wakati wa habari, presenter akaingia, akawasalimia wasikilizaji, akawaambia leo hatuna habari zozote, basi alamsiki.
alamsiki.
Aitisha sana. Hivi sasa, hiyo sasa imagine sasa ndio Bantu hapa.
Tuje kama hapa
Ndio bado wanasema nini?
The Bantu hatuwezi kukosa habari.
tumekaa, ndio tuna imagine
Sasa sasa
Tuna imagine.
kwamba siku tumekuja siku bwana, BBC ilishawahi kukosa habari siku nzima.
wewe ikiwa shirika kubwa kama hiyo duniani limekosa habari, sisi nani tusikose habari?
Sisi tuna stori zetu wenyewe ambazo tutazipiga hapa masaa mawili.
Wewe unahisi au BBC walikuwa wana stori zao wenyewe shirika hili?
No.
Wao essence yako ilikuwa ni kwa ajili ya habari.
Wao ni habari. Habari. Unajua ni tofauti habari na sisi tunavyofanya.
Walikuwa hawana vipindi mchanganyiko. Unajua zama zile mashirika mengi au vituo vingi vya redio vilikuwa vinaanzishwa kwa ajili ya habari tu. Yaani habari tu, nini kimetokea wapi.
Na umesema ni mwaka 1000 mia ngapi?
Kwenye kati ya miaka 1900 nadhani au 800.
900. Basi kipindi hicho hamna hata social media ambayo unaweza ukaingia ukapata
Hakuna social media, hakuna nini.
Hamna.
habari. Kwa hiyo yani utafutaji wa habari pia ulikuwa mgumu kidogo.
Hakuna nini. Ulikuwa changamoto.
Kwa hiyo inaeleweka yani kwamba siku hiyo kweli palikuwa patupu.
Kutoka patupu. Ikabidi tu presenter afike pale mzee, pigwe sign tune, nilipomaliza bwana akawasalimia wasikilizaji wake.
Hebu imagine
Alipomaliza akawaambia bwana leo kweupe.
Ibrahim, imagine ndo hapo BBC. Tin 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 tin, kamera. Ti ehe.
Kipindi kwa kamera hakuna.
Hakuna Ni redio.
Ni redio tu, masafa watu wametuni huko.
Haya. Ehe, tutangazie kwamba leo hatuna habari.
Hello please, today we have no
Good morning, good afternoon, good evening, and good night, ladies and gentlemen.
Mhm.
I'm afraid, my name is Ibrahim Ibrahim.
My name is
I'm afraid to say that today we are empty city.
we don't have any
We don't have news.
news.
Have a good moment and goodbye.
Have a good day. See you tomorrow.
See you when you see me, but also tomorrow when you see me.
Hata
Mpaka habari zipatikane tena.
Mwamba akamaliza akatembea mpaka kesho yake tena. Lakini tangu itokee hivyo haijawahi kutokea tena, wala hakuna kisa kokote duniani kwenye shirika lolote la habari ambalo limewahi kuripoti kwamba kuna wakati ilitokea wakakosa habari.
Ah, hatari. Kuripotiwa.
Ni BBC mpaka leo ndio inashikilia hiyo rekodi.
Mhm. Okay.
sawa bwana.
Mhm.
Bwana, mimi nawapeleka hadi kwenye mwaka 2012
Mm.
Asante.
nchini Marekani pale.
Sawa.
Mhm.
Bwana, mapenzi yanaumiza sana na kuachwa ni kitu kibaya sana.
Mm.
Kulikuwa kuna wapenzi wawili. Mwanamke alimwacha mwanaume.
Mhm.
Yule mwanaume bwana akaamua kununua gari kwa jina la mpenzi wake. Alinunua gari ile kwa dola 500 tu za Kimarekani. Sasa bwana, baada ya kununua hiyo gari kwa dola 500 za Kimarekani, huyu bwana akaamua kwenda hadi
Chevrolet.
Ndo hao eh?
airport.
Ndo hawa nani eh?
Ndo hao.
Mhm.
Akaamua kwenda hadi airport kwenye maegesho ya magari na akalipaki.
Mhm.
Akalipaki likakaa pale, likakaa likakaa pale, yani likakaa mpaka mwisho ikaja kufika hesabu ya dola 100,000
Do se.
Parking tickets, yeah.
sawa sawa, parking ticket
Yeah.
Na sawa sawa na milioni 200, milioni
sawa sawa na milioni 200 za Kitanzania.
Mhm.
230 au milioni 200 na kitu kama.
Sasa bwana, huku na huku na huku, gari kila ikisomwa jina linatokea la mwanamke.
Lama
Ikabidi shirika la jiji limdai bidada, halmashauri imdai bidada alipe dola 100,000 kama parking fee pale.
halmashauri.
Mwanaume akatembea. Kwa hii inatuonyesha kwamba wivu, visasi vya mapenzi ni vibaya sana.
Kuna visasi vya aina tofauti.
Alafu hiyo kwenye visasi hapo ndo tunarudi kule Rorya sasa. Tanzania.
Eh.
Hii ya juzi tu ya Septemba 8 hii.
Mtu alokatwa titi na mkono.
Maria Marwa yule.
Mm.
Yule bwana katika visa vya mapenzi huku na huku. Sasa inasemekana yule bwana kama kuna mtu alimtonya kwamba kuna mtu anakula mkeo, na mwisho wa siku akatega kama kamtego fulani hivi kwamba mpigie afu mimi nitaenda kuitafuta hiyo namba.
Mhm.
Kwa bwana siku hiyo ashapata chakula cha usiku, anataka kula sasa. Baada ya kula pale kitandani, akamwambia naomba simu yako.
Mhm.
Akagua namba hapo. Akagua namba, akagua namba, akagua namba, akagua namba, rudia tena.
Mhm.
Mbona kuna namba siioni? Yaani mimi nakuaje sioni namba kwenye simu yako? Simu ya kwangu.
Eti unataka uone namba gani?
Umekagua namba nimekukagulia. Alafu anambia mbona kuna namba siioni?
Eh.
Ina maana huyu mtu kuna jambo alikuwa analitafuta.
Ipi? Mm.
Baada ya kutokuona ile namba mara mbili mara tatu, akamwambia leo ndo kiama chako kimefika. Yule bwana kumbe tayari alikuwa shanoa panga lake liko chini ya uvungu. Akatoka nalo bwana. Maana yeye hakumkata, alimsapula. Unajua kuna kukata na kusapula.
Mhm.
Akamsapula bwana, akaondoa sehemu ya ziwa, akasapula akaondoa sehemu ya mkono.
Ah ah.
Lakini pia kwenye mbavu hizi akawa amemsababishia majeraha. Kwa kweli Maria Marwa ukimuona pale Rorya, kwa kweli anatia huzuni, anatia simanzi, anatia huruma katika visa hivyo vya mapenzi. Na kule ndo anatoka ndugu yetu mkuu wa wilaya alimaarufu kama Chopanga.
Mm.
Nimemuona pia Mheshimiwa Mchopanga alienda
Yuko pale. Na
Kum
kumjulia hali.
amelaani vikali sana hilo tukio.
mm.
Kwa hiyo bwana, visa vya mapenzi, na ameshauri wazi kabisa, ametoa rai kwa wana Rorya, na sisi tunatoa rai kwa Wabantu wote, mkishindwana ni vyema mkatengana kuliko masuala kama haya.
Kuachwa kuachwa
Haya, huyu kamtia mtu hasara ya dola 100,000 sawa na
Lakini
100,000.
milioni 230 za Kitanzania. Lakini huyu pia bora hata ya dola 100,000 unaweza ukafanyika uchunguzi kajulikana nini kilitokea.
Ikajikana ilitokea
Huyu aliondoka na mkono wa mwenzake, titi la mwenzake, na kumtia ulemavu wa kudumu kiasi kile, ni ukatili na unyama ambao haukubaliki habadani hasirani.
Asilani.
kabisa.
Ah, see. Sawa, hiyo ndio ile
Na ukisikia watu kuitwa watu sio hayawani ndo hiyo, bali khila, visa, mikasa ndo kama hiyo.
Sawa, hiyo ni trending kitaani ya leo. Tunarudi na Garage Mbantu, usiondoke.
Kwani tumemaliza?
Let.
Haya, nini Anania, mbona unalia?
Mambo mazito yani.
Mambo.
Mambo gani tena? Mapenzi na yenye la kusumbua?
Nimekumbuka kule kwetu Mtwara.
Mtwara.
Mtwara huko Mtwara. Lakini leo nimeona kitu kimoja kimenifurahisha sana.
Ba?
Nimemuona huyo Harmonize ba akiwa kule Msumbiji, amealikwa Ikulu akiwa na Rais Samia na Rais wa Msumbiji.
Mm. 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 Mm.
Basi Makonde yule chinga kenda kumkabidhi jezi ya Tanzania
Mm. Mm.
Nani?
Rais wa Msumbiji.
Mm.
Hii kwetu ni kubwa.
Naye kunyata ba.
Kumfika mpaka kule Ikulu.
Mimi kushukuru kufika kule.
Mm. Kushukuru. Mm.
Lakini nahisi atakula mkate na mchuzi pale.
Kata na mchuzi.
Mkate na mchuzi.
Mm.
Jamani, by the way mimi napenda sana wanavyoongea, yaani wananifurahisha
Hata mimi bwana huwa nasikia burudani sana.
Basi
sana sana sana.
Mm.
bwana, kuna story moja kwa kuna Mpemba na mtu wa bara.
Mm. Mm.
Sasa yule mtu wa bara wamelazwa hospitali.
Mm.
Alafu pembeni kuna chupa ya uji.
Mm.
So mtu wa bara anaugulia, jamani mimi naumwaga, jamani mimi naumwaga. Yule usimwage mpamie, usimwage mpamie. Sasa jamaa kumbe akajua anaumwaga uji, kumbe yeye anasema anaumwa.
Uji ule. Eh.
Unajua ile baba, jamani mimi naumwaga, mwambie usimwage mpamie, usimwage mpamie, usimwage mpamie.
Eh.
Jamani mimi naumwaga, mwambie usimwage mpamie weye, usimwage mpamie huo uji. Kumbe mwenzake anaugulia, anaumwa.
Hapo hatari.
Haya, Anania leo bana tuonjeshe kidogo basi.
Wewe waonjeshe.
Mm.
Tuonjeshe.
Mimi kesho nitawaonjesha.
Mm.
Tuonjeshe leo bana.
Mimi naonjeshaje nyinyi?
Mbona jana Ibra katuonjesha?
Ngoja na mimi nimeonyesha.
Mimi hajajionyesha, ameonyesha abantu.
Mm.
Aonjeshe Wabantu.
Basi waonyeshe bantu.
Abantu.
Mm.
Mimi nataka kuonyesha kwa sababu mimi napenda wewe ukituonyesha wewe. Mimi nafurahi. Mimi nafurahi ukituonyesha wewe.
Mm. Sasa tunaanza kujikoolesha kibasha ndo nini?
Sawa. Eti manake nini?
Hamna.
Eh?
Kifua hichi.
Mm.
Tuonyeshe mtoto.
Haya, habari njema ni kwa wewe ambaye una kisimbuzi chako ama dikoda yako ya StarTimes alafu umelipia kifurushi cha nyota cha mwezi mzima.
Mm.
Sasa ukifanya hivyo, sisi tunakuonjesha vile vinavyopatikana katika kifurushi cha Mambo pamoja na Smart kwa wiki mbili bure kabisa.
Mm.
Yaani tunamaanisha kwamba utalipia ile bei yako ya kawaida ya nyota, lakini pia utapata burudani ambazo zinapatikana katika vifurushi vya juu yani Mambo pamoja na Smart.
Mm.
Hapa sasa kwenye Mambo na Smart ndo unapata utamu wote ama uhondo wote.
Umesema unapata nini?
Utamu wote na uhondo wote, kwa sababu utamu wa kuonjeshwa bwana ukukolee, au sio?
Allah. Eh. Kwa utakuwa umemkolea.
Mtamkunoga huo.
Utamkunoga. Kwa hiyo hapa kwenye Mambo utakutana na vitu mbalimbali ama station mbalimbali ikiwemo sisi wenyewe wazee wa kazi ST Bongo, ambapo sasa kwenye ST Bongo sasa utakutana na vipindi mbalimbali vya kuburudisha, kuelimisha, kufurahisha ikiwemo The Bantu ambayo unaitazama sasa hivi, lakini pia kuna vipindi mbalimbali vya The Spirit, Fashionista, Spotlight na vingine vingi.
Tamkunoga umemkolea. Mm. Wananzengo wenye kaya yao. Mm.
Lakini bila kusahau utapata pia channel ya TV3. Hapa mambo yote ya michezo, sports utayapata pale.
Mm. Mambo ya sports.
Kwa hiyo hakikisha unafanya malipo ya kifurushi chako cha nyota, lakini pia ikiwezekana lipia kabisa pale kwenye Mambo na Smart. Yani ukishaonjeshwa sasa, ukishaona utamu unaopatikana kwenye Mambo na Smart, basi lipia kabisa ili uwe unapata full burudani bila wasiwasi wowote, kwa sababu hii tunakuonjesha kwa wiki mbili tu, lakini ukiwa na Mambo na Smart yani unakuwa unapata siku zote, au sio eh?
Mm. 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 Ah, kabisa.
Kwa hiyo umeshaonjesha Wabantu, Anania umefurahi sasa eh?
Mm.
Ni furahi. Mashallah, umetuonyesha vizuri leo.
Mm.
Yaani umetuonyesha ni leo dawa imetuingia.
Mm.
Sawa, huu ni muda wa garage, muda wa kupiga spana, lakini pia baadaye tutakuwa na challenge pamoja na 911. Sasa leo kwenye garage tunazungumza kuhusu njia muhimu zinazoweza kukusaidia kuishi maisha marefu na yenye furaha.
Okay.
Jana tulizungumza hapa ni vitu gani vya kuzingatia ukiwa katika miaka yako ya 20. Tulizungumza mengi sana.
Mm.
Lakini sasa hivi ama leo tunazungumzia vitu gani vya kufanya ama vya kuzingatia ili uweze kuishi maisha yenye furaha lakini pia maisha marefu. Of course tunajua kila mtu ana muda wake wa kuondoka duniani.
Mm. Mm.
Kila mtu ameandikiwa.
Mm.
Sio kwamba njia tunazosema zitafanya ule muda wako ufupike ama urefuke, lakini kuna zile njia ambazo tunaweza tukafanya, lakini tukawa na afya nzuri, maisha yetu yakawa mazuri.
Mm. Mm. Mm.
Kuna vifo vingine ambavyo ama matatizo mengine ya kujitakia tunaweza tukaepuka, au sio?
Sawa sawa.
Aha. Tupeni spana hapa kwa Wabantu wafanye nini ili waweze kuishi maisha ya furaha.
Shusha engine.
Unajua ili binadamu uishi maisha marefu, hii kisayansi sasa, sio kile kidunia, sayansi.
Leo natupiga kisayansi leo.
Anania kama mwana sayansi.
Maana nikwambia kidunia, mimi nitakwambia lazima kumwabudu Mwenyezi Mungu ili ujiandalie kesho yako huko uendapo.
Of course, moja ya kitu muhimu pia hicho.
Sasa mimi sitakwambia kisayansi.
Tupe kisayansi.
Haya, tupe kisayansi.
Huyu anatupa mambo ya kisayansi.
Kisayansi bwana.
Unajua sayansi unatakiwa ukae vizuri.
Kisayansi bwana,
Na mimi ngoja
Sayansi
sote
nikae vizuri.
bwana.
lazima tukae vizuri. Kisayansi kwanza kuna kitu kinahitajika, furaha.
Mimi nakaa upande upande namna nipate mambo ya sayansi.
Kwenye maisha lazima uwe na furaha.
Ndio sasa hiyo furaha unaipataje?
Furaha unaitengeneza wewe mwenyewe. Lakini pia hutakiwi kuwa na stress. Unajua ukiwa na msongo wa mawazo unaweza kusababisha vitu kama pressure, moyo, kwa sababu kila wakati umekuwa ni mtu wa kufikiria fikiria tu. Lakini pia hata mikopo inaingia humu ndani. Watu tumekuwa tuna mikopo mingi pia. Tupunguze mikopo. Ndio maana kuna muda watu wanakufa kabla ya siku zao, japokuwa sio siku zao pia tu. Ahadi inakuja kutokana na sababu. Ahadi siku imeshafika, lakini pia sababu inakuwa labda mikopo mingi, umekopa benki, Ibrahim umekopa labda watu zaidi ya 10, huyu milioni 1, huyu milioni 3, huyu milioni 6, ukipiga hesabu toto yani zaidi ya vile ambavyo umefikiria. Kwa hiyo lazima kwanza tuwe na furaha. Furaha inatengenezwa na sisi wenyewe. Furaha tunatakiwa tuitengeneze kuanzia ndani ya moyo wako hadi kwenye familia ya watu ambao waliokuzunguka.
Naam.
Wewe ukawa na furaha, familia yako ikawa haina furaha, lazima tu utakuwa unafikiria kuhusiana na familia yako, vipi unataka iishi familia yako.